Nyerere tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara. Nashukuru swala hili amelitimiza kwa wakati, kwa muda mwafaka. Kwa niaba ya familia natoa shukrani nyingi sana kwa Bongo Movie wakiongozwa na Steve Nyerere, Aunty Ezekiel na Swaibangu Lemutu Zubaria. Hii ni shukrani pekee. Mzee Majuto ni mtu wa watu, Mzee Majuto ni baba, ni babu kwa wengineo. Ni rafiki pia kwa wengineo. Naomba niseme jambo moja ambalo alikuwa alifahamiki. Mimi Hamza ni mtoto wa nne ya Mzee Majuto. Lakini Mzee Majuto mimi ni rafiki yangu sana, achia mbali na baba. Mimi binafsi pia kwa swala hili la mzee, nimekuja juzi kutoka kazini kwangu, nimekuwa nalifanya sana mawasiliano ya mara kwa mara kwa Mheshimiwa Rais. Swala hili Mheshimiwa Rais analifahamu pia. Kupitia kwa wasaidizi wa rais na rais mwenyewe wanafanya logistics mbalimbali kwa ajili ya kumsaidia mzee akatibiwe nje ya nchi. Kwa tunawaomba Watanzania na wasaidizi ambao mara kwa mara huwa nawasiliana nao sana, tuweze kufanya hii swala kwa haraka, mzee akatibiwe ili furaha kwetu sisi kama familia, kama Watanzania tuwe na amani kidogo. Tangu mzee ameanza kuumwa huu karibuni mwezi wa 6, akili yangu haiko sawa. Nafanya kazi za watu, naenda unarudi, yani siko sawa kiukweli. Lakini baada ya kufanya mawasiliano mara kwa mara, angalau napata matumaini sasa. Kumbe Mzee Majuto kama msanii ana watoto wake ambao ni wakina Steve Nyerere, mbali akina Hamza. Kwa hiyo kakangu Steve, big up for that. Niko very happy kwa leo yani. Kwa sababu nipigia simu mchana saa 7 ile, mnaniambia Hamza nakuja kuna 1 2 3 4. Ile nimefurahi sana. Huo ndio binadamu. Binadamu anasaidia kipindi cha matatizo. Dadangu Aunty Ezekiel, dadangu muda mrefu sana. Nashukuru kwa hilo. Brother wangu Lemutuzi, mtu wangu wa muda mrefu karibuni mwaka wa 6 au wa 5. Nashukuru sana na wadau wote kwa ujumla. Kipekee nimshukuru mneki wa Iringa, ndugu Asas. Namshukuru sana kokote alipo, kama familia tunawashukuru sana. Mungu atawalipa zaidi.
Amin.
Mzee Majuto hana cha kuwalipa, Mungu atalipa zaidi.
Ndio, ni kwa ajili inshallah, inshallah.
Sisi wakina Hamza tumesoma kupitia sanaa Mzee Majuto.
Ndio, dhahir.
Sina uwezo wa kumsaidia Mzee Majuto, lakini mimi nina wadau kumsaidia Mzee Majuto. Nimesoma, nimepata kaelimu changu kadogo. Kwa hiyo lazima nimfanyie mzazi wangu, huyu ni mzazi wangu. Ndio kucheza na wadau. Wadau kina nani? Ndio kina Steve Nyerere. Wadau kina nani? Kina Lemutuzi. Wadau kina nani? Wasaidizi mbalimbali na watu viongozi mbalimbali na wananchi kwa ujumla. Kubwa zaidi ambalo napenda kulisema, Mzee Majuto jamani ana familia yake. Swala kwamba kila jambo kila mtu aifanye ni msemaji wa familia, ile swala tuko tayari. Mzee Majuto ana familia yake.
Kweli kabisa.
Sio kila mtu msemaji wa familia. Juzi kuna message ilikuwa inasambaa kwamba mtu anajifanya ndio msemaji wa familia, anaomba michango kwa wadau mbalimbali. Ili swala tuko tayari. Mimi binafsi nishafikisha kwenye vyombo husika. Huyo mtu afuatiliwe, tujue ni nani anafanya kwa maslahi ya nani, na hapo nyuma kuna kina nani ambao wana nani ile swala. Kwa sababu swala la mzee kuumwa kila Mtanzania anajua, mpaka Mheshimiwa Rais anajua kwamba mzee anaumwa, na Mheshimiwa Rais yupo karibu sana na Mzee Majuto. Ni mtani wake. Siku hiyo alipokuja akasema, mtani wangu kuna jambo gani? Kwa hiyo kusema kwamba asaidiwe, kwamba Mheshimiwa Rais ameshindwa kumsaidia Mzee Majuto, sio kweli. Huko ni kuchafuana Tanzania. Mzee anaumwa isiwe mtaji kwa wengine. Isiwe kama soko au biashara sasa. Mzee Majuto anaumwa, mimi Hamza nifaidike kupitia Mzee Majuto, au fulani afaidike kupitia Mzee Majuto. Hapana. Familia ya Mzee Majuto ina watoto zaidi ya 7 ambao ni wakubwa ambao wanajitambua. Mimi Hamza ni mtoto wa 4 tu. Lakini kaka zangu wameniambia, Hamza, kwenye swala hili tuomba usimame kama mdogo wetu. Tunashirikiana na mama yangu pale kwa ajili ya kuendelesha ile swala. Asiwe kila mtu ni msemaji. Kila mtu anakusanya michango kwa wadau mbalimbali. Kuumwa kwa Mzee Majuto isipelekee sasa wengine wafaidike. Ndugu yangu Steve Nyerere, mimi na mambo mengi sana, kichwa changu hakiko sawa. Lakini naomba tushirikiane kwenye hili. Hata wadau ambao wanakusanya michango mbalimbali kwa njia zao tujue, naomba pia unisaidie kwa hili. Nakuomba sana. Leo kuna message imesambaa Mzee Majuto amefariki. Unajiuliza swali, huyu anaongea hivi yeye kama nani? Mzee Majuto msanii, lakini ni baba kwa wengine. Wewe msemaji wa familia, wewe mjomba, wewe Steve Nyerere, wewe msanii, wewe cameraman unaongea au nani? Jamani, Mzee Majuto mtoto wake anaitwa Hamza, mtoto wake anaitwa Athmani, Muhammad, Haruna, Abu, Bilali, Halima na wengineo. Kwa hiyo mtu akifanya kama nani, hatutakubali kwa hili. I'm smiling man but I'm firm on issue. Ikawa isha kuongea rais mstaafu.
Hiyo mimi niko imara sana kwenye vitu vya msingi. Kuumwa kwa Mzee Majuto isiwe sehemu ya biashara kwa wengine. Kwa leo naomba niishie hapo tu. Asanteni sana.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.